Tutaomba.
Our Heavenly Father God, we come before you again, this second meeting, Lord. Lord, we depend on you. Continue speaking to us. Father, continue teaching us. Father, construct us to know, Father, your will. Lord, we may do it, God. Because everything, Lord, you speak to us, you don't speak a thing that is not good to us. You speak things that are good to us, for to help us, Father, and to make us to walk with you. God, we commit ourselves on your hand, and we are still looking upon you, Father. You may prepare us because of the second coming of the Lord, because we know we are living in the shadow of the coming of Jesus. Heavenly Father, thank you for the messenger. Thank you, Father, because when we receive messenger, we know, Lord, we receive you, because you say, whosoever will receive the one that being sent, he received you, Lord. Heavenly Father, to receive you, it is to believe the message that, Father, you have brought to us through him. And we know, Lord, that is not man. It was God in a man. We hear your voice from the man, because you to hear and to do what you commanded us to do, that is more than sacrifice. Heavenly Father, as you say, you didn't command the children of Israel to offer the sacrifice, but what you commanded them, it is to hear your voice. This is the voice of God in the last day, that, Lord, we may hear and do it as, Father, you commanded us to do. When now, God, we come to open the Bible again, continue to lighten us your light to see, Father, what the scripture that meaneth to us, that, Lord, we may be observed that we commit everything on your hand for the glory of your name. In Jesus Christ's name we pray. We are opening the Bible, the book of Deuteronomy chapter 26.
Nafungua katika Biblia zetu katika kitabu cha Kumbukumbu la Torati mlango 28.
We start verse 1,
Tunaanza mstari wa kwanza,
then we continue.
alafu tutaendelea.
And it shall come to pass when at come in unto the land which the Lord their God giveth thee for an inheritance, and possess it, and dwell therein, that thou shalt take of the first of all the fruit of the earth, which thou shalt bring of their land, that the Lord their God giveth thee, and shalt put it in a basket, and shall go unto the place which the Lord their God shall choose to put his name there. And thou shalt go unto the priest that shall be in those days, and say unto him, I bless this day unto the Lord their God, that I may come unto the country which the Lord sware unto our fathers for to give us. And the priest shall take the basket out of thine hand and set it down before the altar of the Lord their God.
Kumbukumbu la Torati mlango 26 kutoka 1. Na itakuwa ukiisha kuingia katika nchi akupayo Bwana Mungu wako iwe urithi wako na kuimiliki na kukaa ndani yake, toa malimbuko ya ardhi utakayoyavuna katika nchi akupayo Bwana Mungu wako, ukayatie katika kikapu, ukaende hata mahali pale atakapopachagua Bwana Mungu wako ili alikalishe jina lake huko. Ukamwendee kuhani atakayekuwapo siku zile, ukamwambie, ninakiri leo kwamba Bwana Mungu wako ya kuwa nimeingia katika nchi Bwana aliyowaapia baba zetu na kwamba atatupa.
Naye kuhani atakipokea kikapu mkononi mwako, akiweke chini mbele ya madhabahu ya Bwana Mungu wako. Nawe ujibu ukaseme mbele za Bwana Mungu wako, baba yangu alikuwa Mwarami.
Lakini take 4. Verse 4.
Naye kuhani atakipokea kikapu mkononi mwako, akiweke chini mbele ya madhabahu ya Bwana Mungu wako.
We read verse 8. And the Lord brought us forth out of Egypt with a mighty hand, and with a stretched arm, and with a great turbulence, and with signs and with wonders. And he hath brought us unto this place, and hath given us this land, even a land that floweth with milk and honey. And now, behold, I have brought the first fruit of the land, which thou, O Lord, hast given me. And thou shalt set it before the Lord thy God, and worship before the Lord thy God. And thou shalt rejoice in every good thing which the Lord thy God hath given unto thee, and unto thine house, thou, and the Levites, and the stranger that there is among you. When thou hast made an end of tithing, and all tithes of thine increase, the third year, which is the year of the tithing, and has given it unto Levite, the stranger, the fatherless, and the widows, and that they may eat with their gate and be filled.
Mstari wa 8. Bwana akakutoa kutoka Misri kwa mkono wa nguvu na kwa mkono ulionyoshwa na kwa utisho mwingi na kwa ishara na kwa maajabu. Naye ametuingiza mahali hapa na kutupa nchi hii, nchi ijayo maziwa na asali. Na sasa tazama, nimeleta malimbuko ya mazao ya ardhi uliyonipa, ee Bwana. Kisha ukiweke chini mbele za Bwana Mungu wako, ukasujudu mbele za Bwana Mungu wako, ukayafurahie mema yote ambayo Bwana Mungu wako amekupa na nyumba yako, wewe na Mlawi na mgeni aliye kati yako. Utakapokwisha kutoa zaka katika zaka zote za maongeo yako mwaka wa tatu, ambao ndio mwaka wa kutolea zaka, umpe zile zaka Mlawi na mgeni na yatima na mjane, wapate kula ndani ya malango yako na kushiba.
Okay, now here another question I want to read here.
Hapa sasa kuna swali lingine ambalo nataka kulisoma.
Should a person pay tithe to an individual,
Je, mtu anafaa kulipa fungu la kumi kwa mtu binafsi?
or should a Christian work?
Ama Mkristiano anafaa kufanya kazi?
Surely he should.
Kwa kweli anafaa kufanya kazi.
He is the one man that will work is a Christian.
Kama kuna mtu atafanya kazi ni Mkristiano.
Kama kuna mtu, if there is a man who can work,
Kama kuna mtu atakayefanya kazi,
is a Christian should work.
Mkristiano anafaa kufanya kazi.
Pay tithe to an individual,
Kulipa fungu la kumi kwa mtu binafsi
it depends on who the individual is.
inategemea huyo mtu ni nani.
That if you pay to individual.
Kama utalipa kwa mtu binafsi.
See, that is right.
Unaona? Hiyo ni kweli.
In Hebrews chapter 7, where we read,
Katika Waibrania mlango wa 7 mahali tuliposoma,
the first time tithing was taken, talked
mara ya kwanza ambapo fungu la kumi lilinenwa juu yake,
about it in a stand that, wait a minute.
ngoja kidogo.
In Hebrews chapter 7,
Katika Waibrania mlango wa 7,
when Abraham returned from the slaughter of the kings,
wakati Ibrahimu aliporudi kutoka kuwapiga wale wafalme, alikutana na Melkizedeki, akamlipa, Akamlipa fungu la 10.
he met Melchizedek. He paid him a tithe. That was Melchizedek,
Huyo alikuwa ni Melkizedeki, mfalme wa Salem,
the king of Salem, which is king of peace
ambaye ni mfalme wa amani
and king of righteousness,
na mfalme wa haki,
which was nobody but God himself.
ambaye hakuwa mwingine ila ni Mungu mwenyewe.
And we read God say, "You rob me."
Na tulisoma Mungu akisema mmeninyang'anya.
So Abraham, when he came, he was returned from the slaughter of the kings.
Kwa hivyo Ibrahimu alipokuwa akirudi kutoka kuwapiga wale wafalme, alikutana na Melkizedeki,
He met Melchizedek. He paid him a tenth tithe.
akampa sehemu ya 10, yaani zaka.
And that was none, no, that and which was nobody but God himself.
Na huyo hakuwa mwingine ila alikuwa Mungu mwenyewe.
But when you pay tithing,
Lakini unapolipa fungu,
really, where you own tithing is where you get your food.
lakini kwa hakika mahali ambapo unapaswa kulipa fungu lako la 10 ni mahali unapopata chakula chako.
Bring all your tithing into my storehouse, says the Lord.
Leteni fungu langu lote katika ghala langu.
That is right.
Hiyo ni kweli.
And prove me wherein, says the Lord,
Na mkanijaribu, asema Bwana,
that if I will not open the window of heaven
kana kwamba sitazifungua dirisha za mbinguni,
and pour out a blessing that you do not have room in how to receive it.
ambapo nitamwaga baraka ambazo hamutakuwa na nyumba ya kutosha kuziweka.
I charge any man or a woman that that is not a tithe payer to accept that.
Nampa changamoto kila mwanaume na mwanamke ambao huwa halipi fungu la 10 kufanya hivyo.
I could stand here till in the morning
Ninaweza kusimama hapa hata mpaka asubuhi
telling you just what happened when I seen that.
nikikwambia yale ambayo niliona nilipoona jambo hilo.
I say in the morning it is a revelation.
Nilisema asubuhi kwamba huo ni ufunuo.
Let me repeat this statement.
Wacha nirudie msemo huu.
I could stand here till in the morning
Nikisimama hapa hata kufikia asubuhi
telling you just what happened when I see that.
nikiwaambia ama nikiwasimulia yale yaliyofanyika wakati niliona jambo hilo.
When I see that, then I start paying what happened
Wakati nilipoona na nikaanza kulipa yale yaliyotendeka
and what condition I was in.
na hali ambayo nilikuwa ndani yake.
But just as a lawyer as I ever could,
Lakini nikiwa mwaminifu vile ambavyo ningeweza,
I paid the tithes.
nililipa fungu la 10.
And when I took my own money from the church here or from my campaigning,
Na nilipochukua pesa zangu kutoka kanisani hapa ama kutoka kwa mikutano yangu ya nje,
I would take more, I would give a tenth.
ningechukua na ningepeana sehemu ya 10.
Then I would give it out to missionaries, ministry,
Na hiyo ningeipa huduma za umishonari, huduma ya umishonari,
and give the rest of it to minister.
na nitoe hiyo sehemu nyingine kwa huduma.
Then, when I couldn't do that,
Na wakati ambapo singefanya hivyo,
then the thing I did,
jambo nililofanya,
I kept 10% and give God 90.
nilijiwekea sehemu ya 10 na nikampa Mungu sehemu 90
Which was for God.
ya Mungu.
He take that for God 10th.
Alichukua kutoka kwa hiyo sehemu iliyo ya Mungu sehemu ya 10,
He said that it is mine.
hiyo akasema ni yake,
Then he give God which was him for him.
na akamtolea Mungu iliyokuwa ya Mungu.
No.
Akamtolea Mungu iliyokuwa yake.
Yeah. It is that to say it for 100 shilling,
Hiyo ni kumaanisha kwa shilingi 100
you have to give what?
unapaswa kumpa Mungu shilingi 10.
Yeah. Huh? You have to give God 10 shilling.
Unapaswa kumpa Mungu shilingi 10.
Then It remains yours, it is 90 shilling.
Halafu na yako ni shilingi 90.
Then the prophet say, I give God 90 shilling.
Hapa nabii anasema namtolea Mungu shilingi 90,
Then I took 10.
nami nabaki na 10.
I kept 10% and I give God 90.
Niliweka sehemu ya 10, 10%, nikampa Mungu 90%.
And then when the law told me I could not do that,
Na wakati sheria iliponiambia singefanya hivyo,
I have to take.
ni lazima nichukue,
And if I did it, it was all to be charged to it.
na kama nilifanya hivyo ilibidi nigharamie.
Nigharamie. Then I had to take and bypass it into for gain missionary
Basi ilibidi nichukue na niiweke katika huduma za nchi za nje na kadhalika,
and so forth, because he don't want the law to charge him.
kwa maana hakutaka sheria imwekee kodi.
And then just take a wage out of that
Na nichukue mshahara kutoka kwa hiyo
of $100 a week,
wa $100 kwa juma,
and I pay my tithe from that.
na ninalipa fungu la 10 langu kutoka kwa hiyo.
Yes, sir.
Ndiyo Bwana,
I believe in paying tithe.
naamini katika kulipa fungu la 10
It is one of God's blessing that proven to be a blessing.
ni moja ya baraka za Mungu ambazo zimethibitishwa kuwa baraka.
You say, that is of the Old Testament.
Unasema hilo ni la Agano la Kale,
It is for the New Testament too. Yes, sir.
pia ni la Agano la Jipya pia.
We read another scripture.
Ndiyo Bwana. Nasoma andiko lingine.
We are going now in the book of Proverbs,
Taenda katika kitabu cha Mithali,
Methali, chapter 3.
Mithali mlango wa 3.
Proverbs chapter 3, verse 9.
Mithali mlango wa 3 mstari wa 9.
Honor the Lord with their substance and with the first fruit of all the increase.
Mheshimu Bwana kwa mali yako na kwa malimbuko ya mazao yako yote.
So shall their barns be filled with plenty, and their place shall burst out with a new wine.
Ndipo ghala zako zitakapojazwa kwa wingi na mashinikizo yako yatafurika divai mpya.
Yeah. Mheshimu Bwana, honor the Lord with your substance.
Mheshimu Bwana kwa mazao yako yote.
Yeah. What you have, you give God.
Kile ulicho nacho umpe Mungu.
And it's another thing, it is a commandment, because everything you get, you get from God.
Na tena ni agizo, kwa maana kila kitu unachopata unakipata kutoka kwa Mungu.
And it's one of the commandments that have the blessing.
Na ni moja ya sheria zilizo na baraka.
Like God say, honor their father and mother,
Kama vile Mungu alisema mheshimu baba yako na mama yako
and then you have long days on this world.
na utakuwa na siku nyingi hapa duniani.
Is the one of blessing.
Ni moja ya baraka.
Okay, we are quoting. I want to, and we see Abraham paid who? Abraham paid Melchizedek.
Na tunaona Ibrahimu alimlipa Melkizedeki,
He paid Melchizedek.
alimlipa Melkizedeki.
I want to read something here.
Nataka kusoma kitu kingine hapa katika ujumbe mwingine.
Another message. Seek ye the The kingdom of God
Utafuteni ufalme wa Mungu, utafuteni kwanza ufalme wa Mungu.
kwanza. Have we ever witnessed that to be the truth?
Je, uliwahi shuhudia hilo kuwa ni kweli?
Put God first.
Mweke Mungu kwanza.
Pay your tithe first.
Lipa fungu lako kwanza.
Pay everything first.
Lipa kila kitu kwanza.
Pay God.
Mlipe Mungu.
Pay first at morning.
Lipa kwanza asubuhi.
You see? No, pray first at morning.
Omba kwanza asubuhi.
Pray all through the day.
Omba mchana kutwa.
Give God the first place in everything. You will be a witness.
Mpe Mungu shukurani katika kila kitu, nawe utakuwa shahidi.
Yeah, keep God first.
Mweke Mungu kwanza
In everything that he say, you put him first.
katika kila kitu anachosema, wewe mweke kwanza.
Yeah. That is another message I was reading called Witness.
Huo ni ujumbe mwingine nilikuwa nasoma unaoitwa Ushahidi.
I want to read another one.
Nataka kusoma mwingine.
Yeah. I am quoting now messages and with the Bible.
Sasa nanukuu ujumbe na Biblia.
Yeah. 8, 8. Just before leaving the house,
Kabla tu ya kuondoka kwa nyumba,
the phone rang,
simu ikalia
kept ringing.
na ikazidi kulia.
Brother Argabright, I heard him arguing with someone.
Ndugu Arganbright, nikamsikia yeye akibishana na mtu fulani.
Said, no, no, I wouldn't do that.
Akasema, la, la, hatuwezi kufanya hivyo.
Just as I was getting in the car,
Mara wakati tu nilipokuwa nikiingia kwa gari,
there was a little, little station wagon driving up.
kuna gari ndogo lililokuja.
Who was it?
Ilikuwa ni nani?
But my little Mexican brother and his wife.
Ila tu ni huyu ndugu yangu mdogo kutoka Mexico na mke wake.
But both of them just crying and praising God.
Wote wawili wakilia na kumtukuza Mungu.
Said, Brother Branham, I brought those tithes to you.
Akasema, ndugu Branham, nimekuletea hizi zaka, hili fungu la 10.
Fungu. Oh, I said, brother, I cannot receive that.
Nikasema, ndugu,
I said, I couldn't do it.
nikasema siwezi kuzipokea na siwezi.
He said, but I brought them to you.
Akasema, lakini nimekuletea.
I said, I told you to put them on risky bill.
Akasema, niliwaambia muziweke
Ni bill, katika bill fulani.
katika hazina fulani.
He said, this morning when I went to give the doctor those tithing to go on
Akasema, asubuhi ya leo nilipoenda kumpa daktari hilo fungu la 10 ili niendelee, ili aweke katika hiyo hazina,
to put for that bill, the doctor said, you don't owe me nothing.
daktari alisema, wewe huna deni langu.
Yeah. He said, I had nothing to do with that.
Akasema, sikuwa na chochote na mambo hayo.
He said, that's a greater phenomena, he said.
Akasema, hiyo ni tabia iliyo kuu sana. Akasema,
He said, you don't owe me in one penny.
huna deni yangu hata ya peni moja.
So he said, take this, brother, take.
Kwa hivyo
He said, take this, Brother Branham.
akasema, chukua hii ndugu Branham,
The Lord told me you was to take it.
Bwana aliniambia utaichukua.
I thought, oh, I can't.
Nikafikiria siwezi.
I said, Lord, I don't feel like doing it.
Nikasema Bwana, sihisi kama kufanya hivyo.
Then something come to me.
Halafu jambo fulani likanijia.
Jesus standing one day watching the rich man pitch in their great abundance of money.
Akaona watu matajiri wakiweka katika hazina pesa zao nyingi.
Oh, they had plenty, so they are giving plenty, and a little widow come by with 3 penny.
Walikuwa na nyingi, nao walikuwa wakipeana nyingi. Ila mama mdogo akaja akiwa na peni zake chache,
And it was all she had.
na hiyo ndiyo yote aliyokuwa nayo.
That's all living she had.
Hiyo ndiyo aliyokuwa nayo katika maisha yake.
And she threw it in.
Na akaiweka hiyo ndani, hapo ndani.
And now, what would we have done?
Sasa sisi tungefanya nini?
Oh, sister, don't do that.
Dada, usifanye hivyo.
Come and sis.
Kama ni sisi tungemwambia dada usifanye hivyo.
Oh, you know, we don't need that.
Unajua hatuhitaji hiyo.
Don't throw that in.
Usiweke hiyo hapo ndani.
That all you are living.
Hiyo ndiyo maisha yako yote.
But Jesus just let her go ahead and do it,
Lakini Yesu alimwacha tu aendelee kufanya hivyo,
for it is more blessed to give than to receive.
kwa maana imebarikiwa sana kupeana kuliko kupokea.
I got the little tithing.
Niko na hiyo fungu la kumi ndogo
Dog, I don't know what to do with them.
na sijui nitafanya nini nazo.
I place them somewhere in some work for the glory of God.
Naziweka mahali fulani katika kazi kwa ajili ya utukufu wa Mungu, mahali fulani
Somewhere, the best that I can.
vema ninavyoweza.
What is it?
Hiyo ni nini?
It is the glory of God.
Ni utukufu wa Mungu,
It is the power of God.
ni nguvu za Mungu.
You see?
Unaona?
Jesus didn't say to that woman, you don't do it that because you are putting for your living.
Yesu hakumwambia usiweke kwa maana unaweka uhai wako wote.
That's why God put to the prophet that scripture in him that he must take it because it belonged to him to take it.
Hiyo ndiyo sababu Mungu aliweka andiko hilo katika nabii kumwambia ni lazima aichukue kwa sababu ilikuwa ni yake.
Okay.
Vizuri.
Because it ought to be given who?
Kwa kuwa inapaswa kupewa nani?
Who is that individual?
Huyo mtu ni nani
Yeah. Who is supposed to take it? To take it.
anayefaa kuichukua?
Okay, we are continuing.
Tunaendelea.
Bring it to the storehouse.
Ilete katika ghala.
Brother Branham, don't you feel that everyone who claims to be a Christian should pay tithe?
Ndugu Branham, wewe huhisi kwamba yoyote ambaye anadai kuwa Mkristiano anapaswa kulipa fungu la kumi?
Pay their tithe into the storehouse of the Lord.
Walipe fungu lao katika ghala la Bwana.
Please give me the scripture.
Tafadhali nipe maandiko.
All right, that is right.
Nzuri. Hiyo ni nzuri.
That the Bible said in Malachi 3,
Biblia ilisema katika Malaki mlango wa 3, je, mtu atamnyang'anya Mungu?
will a man rob God? And you say, where have we robbed thee?
Nanyi mwasema tumekuibia wapi?
In tithe and offering.
Katika zaka na sadaka.
Bring all of your tithe and offering into my storehouse,
Leteni zaka zenu zote na sadaka zenu katika ghala langu, na mnijaribu, asema Bwana,
and prove me, say the Lord, if I will not open up the window of heaven
kama sitayafungua madirisha ya mbinguni
and pour out all blessing that there will
na nimwage baraka zote,
not be room anyhow to receive it.
na kusiwe na nyumba ya kutosha kuzipokea.
That is a challenge to any individual, and if I only had time,
Hiyo ni changamoto kwa kila mtu, na kama ningekuwa na wakati
I would not get to this little scripture that I wish to.
ningelifikia hili andiko ndogo ambalo natamani kulifikia,
To get to it about the next 10 minutes.
niendee jambo hilo kama dakika 10 zijazo.
I would like to give you a personal testimony
Ningependa kuwapa ushuhuda wa kibinafsi
of how that I was even hunger and my mother and them hunger and my daddy sick.
vile tulivyo. Mimi mwenyewe nilikuwa na njaa na wazazi wangu walikuwa na njaa na baba yangu alikuwa mgonjwa,
But I took my tithe out first and give it to God.
lakini nilichukua fungu langu la 10 kwanza na nikamtolea Mungu.
And you out to see what happened. What happened?
Na ingekupasa uone ya yale yaliyotendeka.
I have never seen in my life
Sijawahi kuona katika maisha yangu
that any man or a woman that if you only make $1 a week,
mwanaume yote ama mwanamke yote, hata kama mshahara wako ni $1 kwa juma,
A week, a dollar, how many? Now we can say what in Kenya? $1, it is 100.
tunaweza sema basi $1 hapa Kenya ni shilingi 100.
Yeah, now you are a week you make 100.
Kwa juma moja mshahara wako ni shilingi 100.
Okay.
Nzuri.
You bring 10 cent for that money and put it into your storehouse
Utalete 10% ya hiyo pesa yako na kuileta katika ghala.
or into your storehouse or a church where you come.
Katika ghala lako ama kanisa ambapo wewe huhudhuria.
If God don't bless that,
Kama Mungu hata ibariki hiyo,
call me a hypocrite.
niite mimi mnafiki.
Yes, sir.
Ndio Bwana.
That is a challenge to anybody
Hilo ni changamoto kwa mtu yeyote,
and every Christian
na kila
that goes to this other. Every Christian should pay tithe.
Mkristiano inampasa kulipa fungu la kumi.
That's right, it should be done.
Hiyo ni kweli na inafaa kufanywa hivyo.
It should be done.
Inafaa kufanywa.
Yeah. God help us to understand.
Mungu atusaidie kuelewa.
Another one I want to read.
Na lingine hapa nataka kusoma,
423. But when you pay tithing,
Lakini unapolipa fungu la kumi,
really where you own tithing is where you get your food.
mahali unapopaswa kuleta fungu lako la kumi ni mahali unapopata chakula chako.
Bring all your tithing into my storehouse,
Lete fungu lenu la kumi katika ghala langu, asema Bwana.
says the Lord. That is right.
Hiyo ni kweli.
And prove me when says God that if he will not open the window of heaven and pour out his blessing,
Na munijaribu, asema Mungu, na kana kwamba hata mwafungua dirisha za mbinguni na kuwamwagia baraka hadi mkose mahali pa kuziweka.
would not have room in anyhow to receive it.
Hamutakuwa na chumba cha kutosha kuziweka.
I challenge a man or a woman that not tithe pay to accept that.
Nampa changamoto mwanaume ama mwanamke asiyelipa fungu la kumi afanye jambo hilo.
Okay. I believe paying tithe,
Naamini katika kulipa fungu la kumi
it is one of God's blessing.
ni moja ya baraka za Mungu
And that's proven to be a blessing.
ambazo zimethibitishwa kuwa baraka.
You say that is of the Old Testament.
Unasema hilo ni la Agano la Kale,
It is for the New Testament too.
pia ni la Agano Jipya.
Yeah. I see 584. I remember a time when I was sick.
Nakumbuka wakati nilipokuwa mgonjwa,
Once when I was a boy,
wakati nilipokuwa kijana,
I come out of the hospital
nilitoka hospitalini
owing about $2,000,
nikiwa na deni ya kama dola 2,000,
and there used to be for a drug,
na kulikuwa na zilikuwa ni za dawa.
Nizada, Mr. Swinger.
Huyo Bwana Swinga
I owned him about $300 or $400 in a medicine bill.
nilikuwa na deni lake la dola kama 300 ama 400 zikiwa ni pesa za dawa.
He didn't even know me.
Hata hakunijua.
And the man, I went to him.
Na mtu huyo nilienda kwake,
I didn't know him.
mimi sikumjua,
And he would just send it up there anyhow.
na angetuma hizo dawa kwa vyovyote vile.
Never refused to send it.
Hakukataa kutuma dawa hizo, na nikasema nina kudeni.
And I said, I own you. And I said, I believe not Swinger, it was a Mr.
Nikasema
Mason down on the Court Avenue and Spring.
naamini si Bwana Swinga bali ni Bwana Mason katika barabara ya
Court Avenue and Spring.
huko Court Avenue, ile barabara ya Court.
And I said, I own you.
Na nikasema nina deni lako,
I am just still a very weak.
bado niko mdhaifu, bado ningali mdhaifu,
But I trying to go to work.
lakini najaribu kwenda kazi.
Now, if I can't pay you,
Na sasa kama sitaweza kukulipa,
I would just become a Christian.
hivi majuzi nimefanyika Mkristiano.
Nimekuwa. I said the first thing, Mr. Mason,
Nilisema kitu cha kwanza, Bwana Mason,
as my duty to God,
kama jukumu langu kwa Mungu,
I owe him my tithes.
na
Then
ninafaa kumtolea fungu la kumi.
I want to pay him my tithing first.
Nataka kumlipa fungu langu la kumi kwanza.
And I said, then my next duty is to pay My debt.
Na nikasema Na baada ya hilo, jukumu langu la pili ni kulipa deni zangu.
And I said, my father sick,
Na nikasema baba yangu ni mgonjwa
and we got, there is 10 of us children in the family.
na kuna watoto 10 katika jamii yetu.
But I said, if I cannot pay you no more than 25 cents on that bill each payday,
Lakini nikasema na kama sitaweza kukulipa senti 25 katika deni hilo katika siku yangu ya mshahara,
if I cannot pay you even 25 cents,
kama sitaweza hata kukulipa senti 25,
I'll come by and tell you about it.
nitapitia hapa na kukuambia juu yake.
I will tell you I cannot do it this time.
Nitakwambia sitaweza kulipa wakati huu,
Wait a minute. I'll come and tell you about it.
nitakuja na nikuarifu juu yake.
I'll tell you I can't do it this time.
Nitakwambia sitaweza wakati huu.
Now, by the help of God,
Sasa kwa msaada wa Mungu
I will pay every bit of.
nitalipa kila senti ya deni hilo.
See, but that's what I mean.
Unaona? Hilo ndilo ninalomaanisha.
See,
Unaona?
hilo ndilo ninalomaanisha. Today, it is so confused about the evidence of the Holy Ghost.
Leo kuna kuchanganyikiwa kwingi juu ya ubatizo wa Roho Mtakatifu.
Acha hiyo. Acha tuache hiyo, twende kwa kile tunachosema. Okay. In Hebrew chapter 7, said that Melchizedek,
Katika Waebrania mlango wa 7 ilisema kwamba huyo Melkisedeki,
Abraham paid tithe to him when he was returning from the slaughter of the kings.
Ibrahimu alimlipa fungu la 10 alipokuwa akirudi kutoka kuwapiga wale wafalme.
And Levi, who received tithe, paid tithe,
Na Lawi ambaye hupokea fungu la 10 alilipa fungu,
for he was in the loins of Melchizedek,
kwa maana alikuwa katika viuno,
or loins of Abraham, rather,
kwa maana alikuwa katika viuno vya Ibrahimu, Ibrahimu alipokutana na Melkizedeki.
when he met Melchizedek. Yeah. We open the Bible.
Tafungua Biblia zetu,
We are going now to the book of Nehemiah.
tusoma katika kitabu cha Nehemia,
Nehemiah chapter 10.
Nehemia mlango wa 10,
We are reading verse 37.
mlango wa 10 wa Nehemia mstari wa 37.
We are reading verse 37 to 39.
Mstari wa 37 hadi 39.
And that we should bring the first fruit of our daughter and of our offering and the fruit of all manner of trees or wine and oil unto the priest, to the chamber of the house of our God, And the tithes of our ground unto the Levites, that the same Levite might have the tithe in all the city of all heritage.
Tena tuyalete malimbuko ya unga wetu na sadaka zetu.
Tillage.
Tena tuyalete malimbuko ya unga wetu na sadaka zetu za kuinuliwa na matunda ya miti ya namna zote.
Just repeat again.
Tena tuyalete malimbuko ya unga wetu na sadaka zetu za kuinuliwa na matunda ya miti ya namna zote, mvinyo na mafuta kwa makuhani hapo vyumbani kwa nyumba ya Mungu wetu, na zaka za ardhi yetu kwa Walawi, kwa kuwa hao Walawi wazitoa zaka mijini mwote mwa kulima kwetu.
Tillage, yeah. And the priest, the son of Aaron, shall be with the Levites when the Levites take tithe. And the Levites shall bring up the tithe of the tithes unto the house of our God, to the chamber, into the treasure of the house.
Naye kuhani mwana wa Haruni atakuwako pamoja na Walawi watoapo zaka Walawi, nao Walawi wataipandisha zaka ya hizo zaka nyumbani mwa Mungu wetu, vyumbani katika nyumba ya hazina.
For the children of Israel and the children of Levi shall bring the offering of the corn, of the new wine and the oil unto the chamber, where are the vessels of the sanctuary, and the priests that minister, and the porters, and the singer, and will not forsake the house of our God.
Kwa kuwa wana wa Israeli na wana wa Lawi wataleta sadaka ya kuinuliwa ya nafaka na mvinyo na mafuta vyumbani, kwa kuwa ndimo vilimo vyombo vya patakatifu, na makuhani watumikao na mabawabu na waimbaji, wala sisi hatutaiacha nyumba ya Mungu wetu.
Yeah. They will not leave the, huh?
Hatutaiacha nyumba ya Mungu wetu.
They will not leave the house of our God.
Hatutaiacha nyumba ya Mungu wetu.
So now, we are reading another scripture.
Hivyo sasa tunasoma andiko lingine.
We go back to Malachi 3.
Tutarudi tena katika Malaki mlango wa 3.
We read verse 10.
Malaki mlango wa 3 tutasoma mstari wa 10.
Bring ye all the tithe into the storehouse, that there may be meat in mine house, and prove me now herewith, say the Lord of hosts, if I will not open you the window of heaven and pour you out a blessing, that there shall not be room anyhow to receive it.
Leteni zaka kamili ghalani, ili kiwemo chakula katika nyumba yangu. Mkanijaribu kwa njia hiyo, asema Bwana wa majeshi, mjue kama sitawafungulia madirisha ya mbinguni na kuwamwagieni baraka hata isiwepo nafasi ya kutosha au la.
I will rebuke the devout for your sake, and he shall not destroy the fruit of your ground, neither shall your wine cast their fruits before the time in the field, saith the Lord of hosts.
Nami kwa ajili yenu nitamkemea yeye alaye, wala hata haribu mazao ya ardhi yenu, Wala mzabibu wenu hautapukutisha matunda yake kabla ya wakati wake katika mashamba, asema Bwana wa majeshi.
We are going back to the book of Levites.
Tunarudi tena katika Matendo ya Walawi,
No, yeah, Levites. The book of Levites. Mambo ya Walawi.
mambo ya Walawi.
We want to read there
Nataka kusoma hapo
Levite chapter, the book of Levite chapter 27.
Mambo ya Walawi mlango wa 27.
Because we see, bring all your tithe in my store house, my main house store.
Kwa maana tumeona tunapaswa kuleta zaka zetu na sadaka zetu katika ghala langu.
God say, my house, my storehouse.
Mungu anasema ghala langu,
Yeah, my storehouse.
ghala langu.
He said you bring it there.
Anasema mzilete hapo.
And we see it where you could take in the Old Testament.
Na tunaona mahali ambapo ungezichukua katika Agano la Kale
It is where the Levites, they are living.
ni mahali ambapo Walawi
They are given ministering of the tabernacle.
walipewa huduma ya maskani.
They have a city was called the city of Levites.
Walikuwa na mji ulioitwa mji wa Walawi,
And that's where they are living.
na hapo ndipo walipoishi,
That's where God has kept his name.
na hapo ndipo Mungu aliweka jina lake.
In another way, in that city where the Levite was living,
Kwa njia nyingine, yaani katika mji huo ambao Mlawi aliishi,
again is where the Ark of the Covenant was kept.
hapo ndipo sanduku la agano liliwekwa.
Huh? Another thing, that city was surrounded by other tribes.
Jambo lingine, huo mji ulizungukwa na yale makabila mengine.
Again, that city, it was called the city of refuge.
Tena mji huo uliitwa mji wa kutorokea.
Yeah. If you could get a problem where you could learn.
Mahali kama ungepata shida mahali pa kutorokea,
Huh? And that's where again the Ark of the Covenant was there.
na hapo ndipo lile sanduku la agano liliwekwa.
And that's where God was put his name.
Na hapo ndipo Mungu aliweka jina lake, kwa maana hakuliweka jina lake katika kila mji.
Because he didn't put it to every city. And this tribe didn't inherit anything in the land.
Na hii kabila halikurithi chochote katika ile nchi.
There was a gift of God.
Wao walikuwa ni zaka ama ni kipawa ama
It is a gift of God, ni zawadi.
ni zawadi ya Mungu,
Yeah. And again, God was their portion.
na tena Mungu alikuwa ndiye urithi wao.
Okay. Now, listen, because we are, he said, bring it all your tithe and offering in my main house, storehouse.
Hapa anasema leteni zaka zenu na sadaka zenu katika ghala langu.
Okay. We are going now the book of, now we are entering about deep, a little deep about the house, the store.
Vizuri. Sasa tunaingia kilindi kuona hilo ghala.
We are reading now.
Tunasoma sasa
The Leviticus chapter 27,
Mambo ya Walawi mlango wa 27
verse 30.
mstari wa 30.
And all the tithe of the land, whether of the seed of the land or of the fruit of the tree, is the Lord's. It is holy unto the Lord.
Tena zaka yote ya nchi, kama ni mbegu ya nchi au kama ni matunda ya nchi, ni ya Bwana, ni takatifu kwa Bwana.
And if a man will at all way redeem out of this tithe, he shall add there to the fifth part thereof.
Na kama mtu akitaka kukomboa chochote cha zaka yake, ataongeza sehemu yake ya tano juu yake.
That is to say what?
Hiyo ni kusema nini?
If you didn't give God, you redeem it.
Kama hukumpa Mungu ukajirudishia,
He said you will bring it with the fifth part of it.
anasema utairudisha na sehemu ya tano juu yake.
What is fifth?
Hii sehemu ya 5 ya 10 ni nini?
of 10? Huh? It's 5.
Yeah.
Huh?
Yes.
Or what? Because I don't know about mathematics. Huh? Huh?
Sehemu ya 5
Huh? It's 5%.
5%.
5% of 10 is how many?
2 shillings.
Eh? Eh? 2 shillings.
Yeah.
Eh? Is it? We divide.
5% of 100 is 5 shillings.
Uh-huh. It's 5 shillings. 100.
Yeah.
So if you take it for God 100, you return with it.
No, 5% is not 5, it is 25.
Uh-huh. It is 25, 20.
20. It's 20. Yes, it's 20.
For 20 shilling 200.
Now, for every 100, you add 20 shillings.
Uh-huh. 20 shilling.
Yeah.
Okay, what about if it is 10 shilling?
2 shillings.
2 shilling.
Yeah.
Okay, what about if it is 1,000?
If it is 1,000,
We are continue now, because if you have redeemed 1,000, you will give 250.
it's
You will come with 1,250.
2,000.
200.
Huh?
1,200.
1,200.
Yeah.
Yeah. So if you redeem it for God 100,
Kama utainunua hiyo sehemu ya 10 ya Mungu,
you return it with fifth.
utairudisha na sehemu na 5%.
Ya tano. Yeah. So you will not bring it. You will not bring it only 10.
Hautaleta 10 tu,
You will bring it with profit.
utaileta na faida.
Let me put it that.
Acha niweke.
God wants the profit.
Mungu anataka faida ya hiyo fungu lake la 10.
Because you redeem it to God and you have robbed God.
Kwa maana ulikomboa kutoka kwa Mungu, bado ukamwibia Mungu.
Let me listen here. I want to read something.
Nataka kusoma jambo lingine hapa.
Let me show you something here. If I will get it. If I will get it, let me see. If I will get it, I read it. Oh, we go to the book of that Exodus. Because we are saying now you have robbed God.
Naenda katika ni ujumbe.
No, the book of Exodus, the Bible.
Tunaenda katika kitabu cha Kutoka.
We are here because God said you have robbed me.
Tuko hapa kwa maana Mungu anasema mmeninyang'anya.
And here now in Leviticus, it says if you redeemed that money of God,
Na hapa katika Walawi kana Mungu anasema kama ulikomboa hiyo mali ya Mungu
you will give fifth of it.
utatoa sehemu 5 ya hiyo.
Yeah, here. If it is 10, you know you must come with the profit of it to God.
Kama ni 10, inakupasa uje na faida yake kwa Mungu.
So now let's see, because we are to rob God, it is on, you know, it is not your money,
Kwa hivyo kwanza unajua si pesa yako, ni ya Mungu.
it is for God. You know about offering,
Unajua juu ya sadaka, zaka.
zaka. Offering, it don't have, God didn't say how much.
Katika zaka Mungu hakuambii utatoa kiasi gani.
You can give any what you want.
Unaweza toa chochote utakacho.
It don't have a limit.
Hiyo haina kiwango.
But tithe, God has said about it.
Lakini fungu la 10 Mungu amenena kuhusu kiasi.
So God cannot ask you about offering why you give it me little or more.
Kwa hivyo Mungu hawezi kukuuliza ni kwa nini unanipa kidogo ama unanipa nyingi.
Because he has already, he didn't put it a limit.
Kwa maana hakuweka kiwango katika hiyo.
But tithe, he don't even want you give him more.
Lakini katika fungu hataki hata umpe zaidi.
You give him what he asks you, what he is owning you.
Wewe mpe kile kilicho chake ama kile anachokudai.
Anachokudai. He own you something.
Anakudai kitu.
Yeah.
So now,
Kwa hivyo sasa
22, Exodus 20, chapter 26, 22.
Kutoka mlango wa 22
We are reading verse 1.
nasoma mstari wa kwanza.
Is it have you managed to put scripture there? Okay, they read there, but you come to there, they see. We are reading here. They read outside if they are listening.
Tunasoma hapa. Watasoma kule nje kama wanasikiza.
Exodus chapter 22, verse 1.
Kutoka mlango wa 22 mstari wa kwanza.
If a man shall steal an ox or a sheep and kill it or sell it, he shall restore 5 oxen for an ox and 4 sheep for a sheep.
Mtu akiiba ng'ombe au kondoo na kumchinja au kumuuza, atalipa ng'ombe watano badala ya ng'ombe mmoja na kondoo wanne badala ya kondoo mmoja.
Yeah.
Amen.
You steal one,
Ukiiba mmoja,
then you will not return one.
hutarudisha mmoja,
You will pay it with 5.
utalipa huyo mmoja na wengine watano kama ni ng'ombe.
If it is a cow. If it's a sheep, it's 4.
Kama ni kondoo, utalipa na kondoo wanne.
Now, huh?
Amen.
What about to steal and to rob?
Na je, kuiba na kunyang'anya
Eh? Just like the same word.
ni neno lilo hilo.
Huh? Because you rob, you take it by force.
Kwa maana umenyang'anya, umechukua kwa mabavu.
Yeah. Okay, let me show you another thing. We go to the book of Luke.
Tunaenda, wacha nikuonyeshe kitu kingine. Tunaenda katika Injili ya Luka
Mstari, the book of Luke chapter 19.
mlango wa 19 wa Injili ya Luka.
I don't want to read more all of it. I want to read verse 8.
Sitaki kusoma sehemu yote, nataka kusoma mstari wa 8.
And Zacchaeus stood and said unto the Lord, Behold, Lord, half of my goods I give to the poor, and if I have taken away thing from any man by force accusation, I restore him fourfold.
Zakayo akasimama akamwambia Bwana, tazama Bwana, nusu ya mali yangu nawapa maskini, na ikiwa nimemnyang'anya mtu kitu kwa hila, namrudishia mara nne.
Yeah. According to the book of Exodus chapter 22.
Kulingana na maandiko ni kulingana na kitabu cha Kutoka mstari wa 20, mlango wa 22.
Because he said, if I have if a man shall steal an oxen or a sheep and kill it or sell it, he shall restore 5 oxen for an ox, and four sheep for a sheep.
Kwa maana mtu akiiba ng'ombe au kondoo na kumchinja au kumuuza, atalipa ng'ombe watano badala ya ng'ombe mmoja na kondoo wanne badala ya kondoo mmoja.
And if you take, God say, if you take my tenth,
Na Mungu anasema kama utachukua sehemu yangu ya 10
you return it, you restore it with the fifth,
utairudisha na asilimia 5.
asilimia ya tano. And here you see now, it is God say, if you steal for somebody, you restore it with the 5.
Na hapo unaona sasa. Na hapo Mungu anasema kama utaiba ya mtu utairudisha na sehemu 5.
If it is a sheep, you restore with the 4 sheep.
Kama ni kondoo utamrudisha na kondoo wanne.
Yeah. Better you don't steal.
Ni heri usiibe.
Huh? Huh? You see now?
Unaona sasa?
Okay. I am saying we are going now back to the book of Leviticus 27.
Nasema tu tunarudi tena katika mambo ya Walawi mlango 27
We are reading.
And if a man will at all redeem out of his tithe, he shall add thereto the fifth part of thereof. And concerning the tithe of the head or of the flock, even of the whatsoever passeth under the law, the tenth shall be holy unto the Lord, and he shall not search whether it is be good or bad, neither shall he change it. And if we change it at all, then both it and the change therefore shall be holy. It shall not be redeemed. Those are the commandments which the Lord God commanded Moses for the children of Israel in Mount Sinai.
Na kama mtu akitaka kukomboa chochote cha zaka yake, ataongeza sehemu yake ya tano juu yake. Tena zaka yote ya ng'ombe au ya kondoo, kila apitaye chini ya fimbo,
You know, that is what Brother Daniel, it is, they are passing before you now, you are counting.
yaani hawa mifugo wanapita mbele zako, unahesabu.
You count 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10.
Unahesabu 1 hadi 10.
One, you put it this side.
Moja wa 10 unamvuta kando.
It is for the Lord.
Hiyo ni ya Bwana.
If it is the one so much you love it, it is for 10.
Na kama ni ile unayependa sana, kama ile unayependa sana ndio ya 10,
Then you change it with the which is not fat.
na uibadilishe na ile ambayo imekonda,
That which is fat
hiyo ambayo imenona na hiyo ambayo imekonda, hiyo zote mbili ni takatifu kwa Bwana.
and that is poor, it is holy for the Lord. Then who is losing?
Basi nani anapoteza?
It is you.
Ni wewe.
You put it aside, then you say, this is for God. He requires that one and this one.
Unaisukuma kando na kusema hii ni ya Bwana, yeye atazihitaji zote mbili.
It is holy for the Lord.
Hizo ni takatifu kwa Bwana.
Because here he say, if you redeem it,
Kwa maana hapa anasema kama utaikomboa,
you redeem it, then you restore it with the fifth.
basi kama utaikomboa utairudisha na sehemu ya 5.
Yeah? You see, you cannot change.
Unaona? Huwezi badilisha.
Like a businessman.
Kama watu wa biashara.
You know, sometimes a customer can come and buy goods,
Unajua wakati mwingine mteja anaweza kuja na kununua vitu,
and when you give change,
na unapomrudishia chenji yake,
the money which is as so look very old, like teared somewhere,
zile noti ambazo zimechakaa
or it is already tear somewhere.
ama imeraruka mahali fulani, unampa mteja.
You give a customer. Customer is the one you want to give him that don't want to retain with it.
Wewe unampa mteja hiyo, hutaki wewe ubaki nayo.
There's some people, they have that attitude.
Kuna watu walio na tabia hiyo.
God, if it was God, he could not, he could take it,
Kama ni Mungu angeichukua
and then he tell, give me which is good,
na kisha akuitishe iliyo nzuri
and he don't return this one.
na hata kurudishia hii,
If it's God.
kama ni Mungu.
Okay, why you, this you say this is not good, but you give me another one, but you don't return this one.
Hii si nzuri. Hii si nzuri na hata kurudishia hiyo, lakini utampa nyingine.
Okay, we are continuing.
Tunaendelea.
Okay, now, because we are speaking now about the house, my storehouse.
Sasa
You bring it to my storehouse.
tunanena kuhusu ghala, anakwambia uilete katika ghala langu.
You could, in the Old Testament, you could take it all what you get from your hand and from your work and where, and you take it with you, put it to the basket, you take it to Levite, and then Levite take that basket, and then they put it to the house of God.
Katika ghala la wewe ungechukua kazi yote ya mikono yako na mapato yako yote uweke katika kikapu uwapelekee Walawi.
Nao Walawi wangeichukua na kuikusanya hiyo yote na kuipeleka katika nyumba ya Bwana.
And that house of God is where the Levite they are living.
Na hiyo nyumba ya Mungu ni mahali hao Walawi walikaa.
It was called the house of God.
Iliitwa nyumba ya Mungu.
So now, God have never changed.
Kwa hivyo sasa Mungu hajabadilika kamwe.
Because we hear the prophet say, that was the Old Testament, but the New Testament also.
Kwa maana tunasikia nabii akisema hiyo ilikuwa ni agano la kale, lakini pia ni agano jipya.
Yeah, because even the New Testament, God had Levite.
Kwa maana katika agano jipya Mungu ana Walawi.
Yeah, he had it.
Anao.
Sure he have, because he changed not.
Kwa kweli anao. Kwa maana habadiliki.
Huh? You must believe it.
Ni lazima uilete.
Okay.
Vizuri.
Let me read the scripture in the book of John chapter 21.
Wacha nisome maandiko katika Injili ya Yohana mlango 21
We are reading
nasoma
verse 15.
mstari wa 15.
It says this. So when they had denied, Jesus said to Simon Peter, Simon, son of John, lovest thou me more than those? He said unto him, Yea, Lord, thou knowest that I love thee. I love thee. He said unto him, Feed my lamb.
Basi walipokwisha kula, Yesu akamwambia Simoni Petro, Je, Simoni wa Yohana, wewe wanipenda kuliko hawa?
He said unto him again, second time, Simon, son of John, lovest thou me? He said unto him, Yea, Lord, thou knowest that I love thee. He said unto him, Feed my sheep.
Akamwambia, lisha kondoo wangu.
Yeah, you see,
Akamwambia tena mara ya pili, Simoni wa Yohana, wanipenda? Akamwambia, ndiyo Bwana, wewe wajua kuwa nakupenda.
he said, feed my sheep, feed my lamb.
Akamwambia, chunga kondoo zangu, lisha kondoo zangu.
Yeah, sheep and my lamb.
Sheep, kondoo na wana kondoo, lisha kondoo wangu.
Feed my sheep. Is God now saying to Peter, feed my sheep?
Ni Mungu anayemwambia Petro, walishe kondoo zangu.
Another scripture say,
Na katika andiko lingine anasema,
John chapter 10, verse 4 to 7.
mlango wa 10 wa Injili ya Yohana mstari wa 4 hadi wa 7.
And when he put forth his own sheep, he goeth before them, and the sheep follow him, for they know his voice.
Naye awatoapo nje kondoo wake wote huwatangulia, na wale kondoo humfuata, kwa maana waijua sauti yake.
The stranger will they not follow, but will flee from him, for they know not the voice of the stranger.
Mgeni hawatamfuata kabisa, bali watamkimbia, kwa maana hawazijui sauti za wageni.
But this parable speak Jesus unto them, but they understood not what thing they are which he spake unto them. Then said Jesus unto them again, Verily I say unto you, I am the door of the sheep.
Mithali hiyo Yesu akawaambia, lakini wao hawakuelewa na mambo hayo aliyowaambia.
Now we are here.
Basi Yesu akawaambia tena, amin amin nawaambieni, mimi ndimi mlango wa kondoo.
We are here now, he's saying, feed my sheep.
Tunasikia hapa anasema walishe kondoo zangu.
And here the Bible say, bring all your tithe in my store, to my store house, to my storehouse.
Na hapa Biblia na hapa Bwana anasema leteni zaka na sadaka katika ghala langu.
And the Spirit say, where you own your tithe is where you are feeding spiritual food.
Na Roho anasema mahali unapopaswa kupeleka sadaka yako ni mahali ambapo unalishwa chakula chako cha kiroho.
Now,
Sasa
where you get Your spiritual food,
Mahali unapopata chakula chako cha kiroho
you get from the house of God.
unakipata kutoka kwa nyumba ya Bwana.
Yeah, and who is feeding you?
Na ni nani anayekulisha?
It is God feeding you.
Ni Mungu anayekulisha.
He had a house.
Ana nyumba,
He feed you with a spiritual, he feed you with a spiritual manna.
anakulisha na mana ya kiroho.
As we read here, he says this.
Kama tulivyosoma hapa ikasema,
But you know, I feel like this,
lakini unajua nahisi hivi
that a member of a church, their first obligation is with their tithe and offering,
kwamba mshirika wa kanisa jukumu lao la kwanza ni jukumu la zaka na sadaka,
is to support their church.
ni kuliunga mkono kanisa lao.
If you are a member of those fine churches
Kama wewe ni mshirika wa haya makanisa mazuri
that represent here in a year,
ambayo yanawakilishwa hapa,
you support your church.
unalisaidia kanisa lako.
That is your first duty to God,
Hiyo ndio jukumu lako la kwanza kwa Mungu,
to bring your tithe and offering into the storehouse.
ni kulete sadaka yako na fungu lako la kumi katika nyumba, katika ghala.
And the storehouse, you surely know what that is.
Na ghala kwa kweli unajua hiyo ni nini?
It is where you get your food.
Ni mahali ambapo unapata chakula chako.
So there where you get spiritual food.
Kwa hivyo hapo ndipo mahali unapata chakula chako,
And your obligation is to your church and to not to an evangelist like me.
na unawajibikia kanisa lako, sio mwinjilisti kama mimi.
Yeah. We are continuing in the Bible.
Tunaendelea katika Biblia.
We are going now the book of Matthew chapter 4.
Tunaenda katika Injili ya Mathayo mlango wa 4.
Matthew chapter 4,
Mathayo mlango wa 4
verse 3 to 4.
mstari wa 3 hadi wa 4.
And when the tempter came to him, he said, If thou be the Son of God, command those stones be made bread. But he answered and said, It is written, man shall not live by bread alone, but every word that proceeds out of the mouth of God.
Mjaribu akamjia akamwambia, ukiwa ndiwe mwana wa Mungu, amuru kwamba mawe haya yawe mikate. Naye akajibu akasema, imeandikwa, mtu hataishi kwa mkate tu, ila kwa kila neno tokalo katika kinywa cha Mungu.
A man shall not live by bread alone, he shall live by every word that proceeds out of the mouth of.
Mtu hataishi kwa mkate tu, bali kwa kila neno litokalo katika kinywa cha Mungu.
We see, I want to read another scripture in the book of Exodus chapter 4.
Tunaona, nataka kusoma andiko lingine katika Kutoka mlango wa 4,
Chapter 4.
Kutoka mlango wa 4,
We are reading verse chapter 4, verse 12.
mlango wa 4 mstari wa 12.
We are from there. Then now let us go on. Now therefore go, and I will be with your mouth and teach thee what thou shalt say.
Basi sasa enenda, nami nitakuwa pamoja na kinywa chako na kukufundisha utakalo linene.
That to say, from that time, Moses' mouth was God's mouth speech.
Hiyo ni kusema tangu wakati huo na kuendelea, kinywa cha Musa kilikuwa ni kinywa cha Mungu cha kunena.
The word that was proceed out of the mouth of Moses was not proceed out of Moses' mouth, was proceed from God's mouth.
Chochote neno lolote lililotoka katika kinywa cha Musa halikutoka katika kinywa cha Musa, bali lilitoka katika kinywa cha Mungu.
Because the Bible here says, man shall not live by bread alone, but every word that proceeds out of the mouth of God.
Kwa maana Biblia hapa inasema mwanadamu hataishi kwa chakula tu ama kwa mkate tu, bali kwa kila neno litokalo katika kinywa cha Mungu.
Where is God's mouth?
Kinywa cha Mungu kiko wapi?
Because God now, he cannot speak through the air.
Kwa maana Mungu sasa, Hawezi kunena hewani,
He cannot speak with lightning.
hawezi kunena kutumia radi,
He cannot speak with thunders.
hawezi kunena kupitia ngurumo.
No, he had a mouth.
Ana kinywa.
Where God speaks through,
Kinywa ambacho Mungu anatumia kunena,
that's where God feed you through there.
Mungu anakulisha kutoka kinywa hicho.
That's where you get your spiritual food.
Hapo ndipo unapopata chakula chako cha roho.
That's where a man of God live by every word proceed from the mouth of God.
Hapo ndipo mtu wa Mungu anaishi kwa kila neno linalotoka katika kinywa cha Mungu.
I can say this, a true servant
Naweza kusema hivi, mtumishi wa kweli aliyejazwa na Roho Mtakatifu, kwangu mimi
filled with the Holy Ghost, to me, it is God's mouth speech.
ni kinywa cha Mungu kinachonena.
I don't know how you will correct me,
Sijui utanichukuaje, lakini nasema hivi, mtumishi wa kweli aliyejazwa na Roho Mtakatifu
but I say this, a true servant filled with the Holy Ghost, it is God's mouth speech.
ndicho kinywa cha Mungu kinachonena.
And then from there, you are fed from there.
Na kutoka hapo, na kutoka kwa kinywa hicho ndipo unalishwa.
And it is not a man feeding you, it is God feeding you.
Na si huyo mtu anayekulisha, ni Mungu anayekulisha.
And the man of God don't live by bread alone, he live by every word that proceeds from the mouth of God.
Na mtu wa Mungu haishi kwa mkate tu, bali anaishi kwa kila neno litokalo katika kinywa cha Mungu.
So if we have one in that day,
Kama basi siku ya leo tuna mmoja,
aha, we are hearing from God.
tunasikia basi kutoka kwa Mungu. Amen.
I don't want to say it's who, but it's you to read between the lines.
Sitaki kusema ni nani, lakini yako kusoma katikati ya mistari.
And if we have where we are feeding to,
Na kama tunaye ambaye kutoka kwake tunalishwa,
that's to me, it is God's storehouse.
huyo kwangu ndiye ghala la Mungu. Amen.
You eat from there.
Tunakula kutoka hapo.
It is you suppose it is you to take your tithe where?
Ni wewe kupeleka fungu lako la kumi wapi?
There.
Kwa huyo.
Who is individual?
Huyo ni mtu binafsi.
Who is individual to be given tithe?
Ni mtu gani huyo anayepaswa kupewa fungu la kumi?
Who is feeding us?
Ni nani anayetulisha?
It is the spirit of the truth through a man.
Ni Roho wa kweli kumpitia mwanadamu. Amen.
I don't know how people they but I didn't say anybody.
Lakini mimi sikutaja yeyote,
No, I didn't say, but if I say if there is,
lakini nimesema kama ako,
then you know where is the storehouse.
basi wewe unajua ghala hilo liko wapi.
Listen, I say this.
Sikiza,
We hear all the time that all the time we can hear we can read in the paper or we hear from radio.
tunaweza kusoma kwa magazeti ama tusikie kutoka kwa redio.
Government store there we don't have maize,
Katika maghala ya serikali hatuna mahindi.
so we must borrow maize from somewhere.
Kwa hivyo lazima tuagize mahindi kutoka mahali fulani.
Huh? Because every government
Kwa maana kila serikali
must have a store
lazima iwe na ghala.
to put where they put all their maize and wheat.
Mahali ambapo wanaweka mahindi yao yote na ngano.
Why they store it?
Mahali wanapoihifadhi.
Kwa nini wana?
Kwa nini wanaiweka?
They store it because of the time of the drought.
Wanaiweka kwa maana kuna wakati wa kiangazi.
That time, then they will feed the people.
Wakati huo watawalisha watu.
They buy it to the farmers.
Wanainunua kutoka kwa wakulima, wanaihifadhi hapo.
They store there. If they can happen a drought, they will take that maize and go to give the people, their people.
Kama itatukia kuwe na kiangazi, wataichukua kutoka kwa maghala hayo wawalishe watu wake.
And then
Na basi
God had a store,
Mungu ana ghala.
and his store is where he put his food.
Na ghala lake ni mahali anaweka chakula chake.
Because you see, he said to Peter, feed my sheep.
Kwa maana unaona anamwambia Petro, walishe kondoo zangu.
He was saying it will come a time,
Alikuwa anasema itafika
it will become a time you, Peter, to feed my sheep.
wakati ambapo wewe Petro utawalisha watoto kondoo zangu.
You cannot feed a sheep with swine food.
Huwezi lisha kondoo kwa chakula cha nguruwe.
No, sheep has own food.
La. Kondoo ana chakula chake.
A sheep of God, they are eating from the word of God.
Kondoo wa Mungu wanakula kutoka kwa neno la Mungu.
And the word of God, it is food of the sheep.
Na neno la Mungu ndilo chakula cha kondoo.
God himself, he feed his own sheep with himself.
Mungu mwenyewe analisha kondoo wake na yeye mwenyewe.
God is the word.
Mungu ni neno, wanamula Mungu.
They are eating God. And that word gives the sheep eternal life.
Na hilo neno linawapa kondoo uzima wa milele.
Now, we are reading verse 13 of the book of Exodus chapter 4.
Tunasoma mstari.
And he said, O my Lord, sent I pray thee by any hand of him whom thou wilt send.
Akasema, E Bwana, nakuomba tuma kwa mkono wake huyo utakayetuma.
And the anger of the Lord was kindled against Moses, and he said, Is not Aaron the Levite? Listen, the Levite.
Hasira ya Bwana ikawaka juu ya Musa, akasema, Je, hayuko Haruni ndugu yako Mlawi?
You see, even Aaron was a Levite. Even Aaron, he didn't know that he was Levite.
Unaona, Haruni alikuwa Mlawi na hakujua kwamba yeye ni Mlawi.
Their brother, I know that he can speak well, and also behold, he cometh forth to meet thee, and when he sees thee, he will be very glad in his heart.
Najua ya kuwa yeye aweza kusema vizuri. Pamoja na hayo, tazama, atakuja kukulaki, naye atakapokuona atafurahi moyoni mwake.
And thou shalt speak unto him and put words in his mouth, and I will be with your mouth and with his mouth. I will teach you what you shall do.
Nawe utasema naye na kuyatia maneno kinywani mwake, nami nitakuwa pamoja na kinywa chako na pamoja na kinywa chake, na kuwafundisheni mtakayoyafanya,
You see? Yeah, and to teach you what you will say.
na kuwafundisha mtakayo.
So I will be with your mouth, and I will be with his mouth, and I will teach you both what to say.
Kwa hivyo nitakuwa na kinywa chako na nitakuwa na kinywa chake, na nitawafundisha nyote wawili yale mtakayo.
That to say, even it is not them they are speaking, it is God speaking through their mouth.
Hiyo ni kusema sio wao wanaonena, bali ni Mungu ananena kupitia vinywa vyao.
Huh? And you know what?
Unajua nini?
Any microphone without a person speaking through that microphone is useless as nothing.
Kila kinasa sauti kisipokuwa na sauti inayonena nyuma yake, hicho kinasa sauti ni bure, hakina chochote.
It is like a man without God is nothing and useless.
Ni kama tu mtu asiyekuwa na Mungu, yeye si kitu.
It is God to speak.
Ni Mungu atakayenena.
And if God have never chosen you, then he cannot be with your mouth.
Na kama Mungu hakukuchagua, basi hawezi kuwa na kinywa chako.
Okay.
Vizuri?
It is God.
Ni Mungu.
You get from God. Feed my sheep.
Unatoa kutoka kwa Mungu, anakuambia lisha kondoo wangu.
We are reading another scripture, John chapter 6.
Tunasoma andiko lingine katika Yohana mlango wa 6.
John chapter 6, verse 48.
Injili ya Yohana mlango wa 6 mstari wa 48.
We are reading 48.
Nasoma mstari wa 48.
I am that bread of life. Your father did eat manna in the wilderness and are dead. This is the bread which cometh down from heaven, that a man may eat therefore and not die. I am the living bread which cometh down from heaven. If any man eat of this bread, he shall live forever. And the bread which I will give is my flesh, Which I give for the life of the world.
Mimi ndimi chakula cha uzima. Baba zenu walila mana jangwani wakafa. Hiki ni chakula kishukacho kutoka mbinguni, kama kwamba mtu akile wala asife. Mimi ndimi chakula chenye uzima kilichoshuka kutoka mbinguni. Mtu akila chakula hiki ataishi milele. Na chakula nitakachotoa mimi ni mwili wangu na kwa ajili ya uzima wa ulimwengu.
I want to quote another message.
Nataka kunukuu ujumbe mwingine.
Listen here.
Sikiza hapa.
In John 21, verse 15 to 17,
Katika mlango wa Yohana 21 kutoka mstari wa 14 hadi 15,
when he asked Peter if he loved him and he told him, feed his lambs.
alipomuuliza Petro kama anampenda na akamwambia alishe kondoo zake,
Then he said, feed my sheep.
na kisha akamwambia walishe kondoo wangu.
And in the 17th verse he said, again, feed my sheep.
Na katika mstari wa 17, katika mstari wa 17 akasema tena walishe kondoo zangu.
Well, that is this. See, Christian is a shepherd. Christ is a shepherd.
Unaona hii ni kusema Kristo ndiye mchungaji.
He was going all away,
Yeye alikuwa anaondoka
and he was leaving the commission of his sheep,
na alikuwa anaacha agizo la kondoo zake
Gagizo, which any shepherd feed,
ambayo mchungaji yote akilisha,
which his flock, ni kondoo
ambayo kondoo lake ambazo ni kondoo zake, kanisa lake.
his church. See, he was leading or leaving the commission with those disciples
Unaona, alikuwa akiacha agizo hilo na wale wanafunzi
to continue to feed the flock,
ili waendelee kulisha lile kundi,
to be a shepherd, feed the sheep.
wawe mchungaji alishe kondoo.
But you know, he said they must wait him.
Lakini unakumbuka, unajua alisema ni lazima wamngoje.
In another word, like this, if you look out there, here this morning,
Yaani hivi, kama ukitazama kule nje asubuhi ya leo,
that's what I am doing now.
hivyo ndivyo ninavyofanya sasa.
Sheep will only grow as you give them sheep food.
Kondoo watakuwa ukizidi kuwapa chakula cha kondoo.
Now, if you would fly up and a big hamlage and give it to a sheep,
Kama utachukua uende uokote majani ama vitu nyingi na uwape kondoo,
where the walk up, vitu, he could not grow on that.
yeye hawezi kukua. Kwa hiyo,
Because, see, that is not sheep food.
kwa sababu hicho si chakula cha kondoo.
See, and if I would fly up or have a nice T-bone stick fixed up
Na kama nitaweza kukusanya na niwe na supu nzuri ya mifupa
and give it over to a sheep,
na nipe supu hiyo kondoo,
it is not sheep food.
hicho si chakula cha kondoo.
He just couldn't eat it.
Hawezi kula hicho.
That's all.
Hiyo yatosha.
Because he's a sheep, but sheep like sheep food.
Kwa maana yeye ni kondoo, lakini kondoo wapenda chakula cha kondoo.
Well, then when you are feed the flock of God,
Basi unapolisha kondoo ama kundi la Mungu,
don't feed them on some man-made theology.
usiwalishe theolojia ya mwanadamu.
Feed them on the word.
Walishe neno.
Well, that's where the sheep grow from. Feed them the word.
Hapo ndipo kondoo wanakuwa, walishe neno.
Be a shepherd, true shepherd.
Kuwa mchungaji na mchungaji wa kweli.
Feed my sheep.
Walishe kondoo zangu.
Lamb in the name, lambs is the little one, of course.
Wana kondoo ni hao wadogo,
You are, and the sheep is the adult, so both young and old.
na kondoo ni wale wakubwa. Kwa hivyo wote wadogo na wakubwa
Feed the flock of God
Walishe kondoo ama kundi la Mungu,
and see, and feed them with the word.
na unaona walishe na neno, walishe neno.
The word, you see, is the truth.
Unaona hilo ni kweli.
Jesus said, man shall not live by bread alone, but by every word that proceed out of the mouth of God.
Yesu alisema mwanadamu hataishi kwa neno tu, ila kwa mkate tu, ila kwa kila neno litokalo katika kinywa cha Mungu.
Is that right?
Kweli?
So then if a man is to live and they are the flock of God,
Na kwa hivyo kama mtu ataishi na awe ni kundi la Mungu,
the church, then they are to live this upon the word and the manna of God. This is his manna.
basi kanisa na hao wote lazima wataishi kwa kila neno ama kwa maana itokaye kwa Mungu.
Kwa maana ya Mungu ambayo ndio hii ni maana ya Mungu.
Amen.
Yeah. May God help us.
Mungu atusaidie.
Yeah, they live by that.
Wanaishi kwa hilo.
You see where they get food?
Unaona mahali wanapotoa chakula,
They get food from the mouth of God.
wanapata chakula kutoka kwa kinywa cha Mungu.
And where God feed them, He feed them from His mouth.
Na Mungu anawalisha wapi? Anawalisha kutoka kinywani mwake.
Let's continue.
Tuendelee.
He said two. 3. Jesus said, you love me, feed my sheep.
Yesu alisema, wanipenda, walishe kondoo wangu.
That's what I think we have failed a lot, is feeding his sheep.
Naona hapo mahali tumeshindwa sana ni kuwalisha kondoo zake.
If you love me, feed my sheep.
Kama utanipenda, walishe kondoo zangu.
Today, it is almost share my sheep.
Leo ni
Kama
kama kuwanyang'anya kondoo zangu.
kondoo zangu. Get them into a place and take everything they have got.
Ni kuwakusanya mahali na kuwanyang'anya kila kitu walicho nacho.
And make them pledge their home and all their old age
Ni kuwafanya wapeane manyumba zao na miaka yao yote ya uzeeni,
and their old age pensions and everything else.
miaka yao yote ya uzeeni, na kuwapa, na kuwanyang'anya malipo yao ya uzeeni na kila kitu.
Talk about sharing.
Na unanena kuhusu kushirikiana.
Jesus never said that.
Yesu kamwe hakusema hivyo.
He didn't about sharing.
Hakunena kuhusu kushirikiana.
Brother Patrick said this morning, God loves his people.
Ndugu Patrick alisema asubuhi ya leo, Mungu anawapenda watu wake, anapenda kondoo wake.
He loves his sheep. He said, feed them.
Akasema walishe,
And the sheep must have sheep food.
na kondoo lazima walishwe chakula cha kondoo.
And he never said, educated my sheep.
Na hakusema waelimishe kondoo wangu.
He said, feed them.
Alisema walishe.
Not educated them. Feed them. Give them sheep food.
Sio waelimishe, ni wape chakula cha kondoo.
What is sheep food?
Chakula cha kondoo ni nini?
The bread of life.
Ni mkate wa uzima.
Jesus
Yesu
said, is the bread of life.
alisema ndiye mkate wa uzima.
Gospel truth,
Kweli ya Injili
preach it without compromising.
uihubiri bila mapatano.
Then you know that when then you know that when you have to answer at the day of judgment for their soul.
Na hapo utajua, na hapo unajua utajibu siku ya hukumu kwa ajili ya nafsi zao.
As a minister of the gospel, you can stand and say, that's what wrote in the word.
Kama mhuduma wa Injili unaweza kusimama na kusema hicho ndicho kimeandikwa katika neno.
Feed them the truth, feed them, feed my sheep, not to educate them.
Walishe ukweli, walishe kondoo wangu. Sio kuwaelimisha.
Feed them, show how to receive eternal life.
Walishe, waonyeshe jinsi ya kupokea uzima wa milele.
Only that. That's what God requires.
Ni hilo tu. Hilo tu ndilo Mungu anahitaji.
They eat God.
Let me say that they eat God.
Wanamula Mungu, wanamula Mungu.
God is their own food.
Mungu ndiye chakula chao,
Yeah. They don't eat man's food.
hawali chakula cha wanadamu.
Let me continue reading.
Acha niendelee kusoma.
Those are like a message confused, then concerned.
Huo ni katika ule ujumbe unaitwa kushawishika na kuhusika.
You know, Jesus said, if you love me, feed my sheep.
Najua Yesu alisema kama wanipenda walishe kondoo zangu.
Then he never, never did say, share them.
Na kamwe hakusema wanyoe
Ati, ama mushiri.
ama mshirikiane,
Feed them.
walishe.
He never said he educated them.
Hakusema waelimishe,
He said, feed them.
alisema walishe.
Well, Sheep is correctly fed with the sheep food.
Kondoo wanalishwa vizuri kwa chakula cha kondoo,
And the sheep food is the word.
na chakula cha kondoo ni neno.
For man shall not live by bread alone, but every word that proceeds out of the mouth of God.
Kwa maana wanadamu hataishi kwa mkate tu, bali kwa kila neno litokalo katika kinywa cha Mungu.
Not just one here, now, and then,
Si neno moja hapa na,
but every word, line upon line, here little and there little, every word of it,
lakini kila neno ni mstari juu ya mstari, hapa kidogo na pale kidogo. Kila neno lake
give them sheep food.
walishe chakula cha kondoo,
And the sheep that they are looking for his life. Nakodo.
na kondoo wanatafuta uzima wake,
And the food that they are looking for
na chakula wanachokitafuta ni uzima,
is life. And a little sheep look for life.
na kondoo halisi hutafuta uzima.
Don't look about a group.
Usitazame kikundi,
Because a little sheep look for life.
kondoo halisi hutafuta uzima.
We can say this, the little sheep look for the baptism of the Holy Spirit.
Tunaweza kusema hivi, kondoo halisi hutafuta ubatizo wa Roho Mtakatifu.
And there is only one thing that has life.
Na kuna kitu kimoja tu kilicho na uzima.
Do you know what is life?
Unajua uzima ni nini?
Life, it is the baptism of the Holy Spirit.
Uzima ni ubatizo wa Roho Mtakatifu.
I will give them eternal life.
Nitawapa uzima wa milele.
I will give them the promise of my Father.
Nitawapa ahadi ya Baba yangu.
You see?
Unaona?
Jesus said, my word are alive.
Yesu alisema maneno yangu ni uzima, yeye ndiye neno na yeye ndiye uzima.
He is the word, and he is the life. I am the way.
Mimi ndimi njia, mimi ndimi kweli, na mimi ndiyo njia, na yeye ni neno.
I am the truth. I am the way, and he is the word. You see?
Unaona?
Now, how are we going to give them creed?
Sasa tutawezaje kuwalisha mapokeo?
Why you are giving them weeds?
Kwa nini unawapa magugu?
Denomination weeds?
Magugu ya kimadhehebu?
Creed instead of sheep food?
Mapokeo wanadamu kuliko chakula cha kondoo?
The word?
Neno.
And what to you to grow up?
Nawe utakuwaje?
Unawezaje kuwaje kwa njia nyingine gani? Just what the weed produce centrally. Ni yale magugu yanayotoa.
Yanayotoa
No, it is only by the word of God.
ni kwa neno tu la Mungu.
May God help us.
Mungu atusaidie.
Do you see?
Unaona?
Yeah, I am reading.
Nasoma.
I want to be finished. Let me rush a little bit
Acha nikimbie kidogo,
because we want to finish.
kwa maana tunataka kumaliza.
Let me quote another here.
Acha ninukuu sehemu nyingine hapa.
Another message here. It called Where it had to be a shepherd,
Ujumbe unaoitwa kwa nini ilikuwa ni kwa wachungaji.
kwa wachungaji. 64:12, 12, 20, 12, 90, 97. No man has right to enter into the sacred desk to preach the word until he had did as Moses.
Hakuna mtu aliye na haki ya kuingia katika mibara kuhudumu neno kabla kwanza
Kama vile until he has did as Moses
hadi afanye kama Musa.
did. Moses met God himself upon the ground where that there is no theology can explain it away.
Musa alikutana na Mungu mwenyewe mahali ambapo hakuna hata theolojia inaweza kueleza.
Moses was there.
Musa alikuwa hapo
No matter how Israeli messengers said,
bila kujali vile wajumbe wa Israeli walivyosema,
or if he was nonsense, if it was nonsense,
ama kama ilikuwa ni upuzi,
you just imagine it, you saw this.
unawazia tu kama uliona hilo
It is nonsense, it is nonsense.
ni upuzi, ni upuzi,
You couldn't take it that away from him.
hilo hungeliondoa kutoka kwake.
He knew it.
Alijua, alikuwa amesimama,
He was there. He was the one it happened to.
hilo lilitukia kwake.
No man by ideology degree or some doctor degree
Hakuna mtu kwa theolojia yake ama kwa cheti chake cha udaktari
has light behind the pulpit
ana haki kuwa nyuma ya mibara
to claim the message of Jesus Christ
kuuda ama kutangaza ujumbe wa Yesu Kristo
until has first met God face to face in the pillar of fire.
hadi kwanza akutane na Mungu uso kwa uso katika mwali wa moto.
He has no right to call himself a messenger
Hana haki ya kujiita mjumbe,
because all theology in the world couldn't explain that away from you.
kwa maana theolojia yote ulimwenguni haiwezi kuondolea hilo kutoka kwako.
It is happened to you.
Hilo limetukia kwako.
You know where there.
Unajua mahali uko,
You know about it.
unajua kumuhusu,
Care what anybody else
kujali yale mtu mwingine yoyote
or how much they can say.
ama kwa vyovyote vile wanaweza kusema
The days is gone.
kwamba siku zimekwisha, si, kama sio haiko hivyo.
It isn't so. It happened to you and it is according to the word.
Hiyo ilitukia kwako na inalingana na neno.
Yes, sir. That's the reason Moses knew this voice had spoken to him.
Hiyo bwana. Hiyo ndiyo sababu Musa alijua kwamba sauti hii ilinena naye.
Was a word voice.
Hii sauti iliyonena naye ilikuwa ni sauti ya neno.
He knew that God had told Abraham,
Alijua kwamba Mungu alikuwa amemwambia Ibrahimu
your seed shall sojourn for 400 years.
kwamba mzao wako ataenda ugenini miaka 400,
But I will deliver them.
lakini nitawakomboa.
And he knew the 400 years was up and And he was called to do it.
Na alijua kwamba miaka 400 ilikuwa imeisha, naye ameitwa kutekeleza jambo hilo.
And men and women, God promised in this last day that he would pour out his Spirit upon all flesh.
Na wanaume na wanawake, Mungu aliahidi katika siku hizi za mwisho kwamba atamimina Roho wake juu ya wote wenye mwili.
He promised he would send the baptism of the Holy Ghost,
Aliahidi kwamba atatuma ubatizo wa Roho Mtakatifu
and he would call a bride without spot or a wrinkle.
na ataita bibi harusi asiye na waa wala kunyanzi.
He promised to do it.
Aliahidi kufanya hivyo, atatekeleza.
He will do it. Don't listen to those hearing shepherd, they will lead you astray.
Usiwasikize hawa wachungaji wa kukombolewa, hawa watakupotosha.
The Holy Spirit is the shepherd to feed you sheep food from his word.
Roho Mtakatifu ndiye mchungaji atakayekulisha chakula cha kondoo kutoka kwa neno lake.
It always comes by the shepherd.
Wakati wote inakuja kwa wachungaji.
He is our shepherd.
Yeye ndiye mchungaji wetu.
Listen to him.
Msikize yeye.
Listen to him too. Listen to him.
Msikize yeye.
You are the sheep of his fold.
Nyinyi ndiye kondoo wa kundi lake.
If you are,
Kama nyinyi ndiyo kondoo wa kundi lake,
you hear his voice, not what somebody else say.
mtasikia sauti yake. Sio kile mtu mwingine anasema,
You hear what he say.
utasikia yale amesema.
A stranger voice you know, knowing nothing about it.
Hautajua chochote kuhusu sauti ya mgeni.
Oh, may listen to this, listen the mighty shepherd prophet again.
Msikize yule mchungaji mkuu, yule nabii tena.
Yeah. May God help us.
Mungu atusaidie.
It is the only one can feed us with his food.
Yeye ndiye wa pekee anayeweza kutulisha na chakula chake.
Huh? Brother, are you listening? The Holy Ghost is a shepherd.
Unasikia? Roho Mtakatifu ndiye mchungaji.
He told Peter, just don't go, but wait.
Alimwambia Petro, usiende, goja.
But if you love me, feed my sheep.
Lakini kama wanipenda, lisha kondoo wangu.
But wait the little shepherd to come and live in you.
Lakini kwa mgoje yule mchungaji halisi aje aishi ndani yako.
Even Peter, he said the greater shepherd alimuita.
Hata Petro alisema, alimuita yule mchungaji mkuu.
When, okay, I am quoting, so let me quote few message,
Wacha niwanukulie ujumbe.
then we can dismiss, we finish.
Kutoka hapo tunaweza kufumukana.
I can quote about 5 messages.
Naweza nukuu kama jumbe 5 hivi.
Let us finish. Let us finish.
Wacheni tumalize.
Oh, may God help us.
Mungu atusaidie.
If a boy would run up to the door and knock at the door
Kama kijana angekimbia mlangoni na abishe mlango,
there and tell the ushers,
hapo nawaambia wale walio mlangoni,
I have a telegram here for my so-and-so,
nina barua hapa ya fulani wa fulani.
so-and-so. He would be a messenger, earthly angel.
Huyo kijana angekuwa mjumbe ama malaika wa duniani.
Your pastor, when he stands here on the platform, ministering the word of God, he's God's angel to the church,
Mchungaji wako anaposimama hapa jukwani akilihudumu neno la Mungu, yeye ni malaika wa Mungu kwa kanisa hili, ni mjumbe kwa kanisa.
messenger to the church. Therefore, a pastor should never leave that word,
Kwa hivyo mchungaji hapaswi kuliwacha neno hilo,
but stay straight with the word, because he is feeding.
lakini akae wima na neno hilo, kwa maana analisha.
The shepherd plays
Mahali pa mchungaji.
The word pastor means shepherd.
Neno mchungaji ni kusema anayechunga.
Look it up and find out if that isn't right.